Alright, mtazamaji, karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, na wakati huu basi ningependa tuende katika maeneo kadha wa kadha ambayo basi ningeweza kufika, and of course maeneo hayo bana, kwambia wiki ndio hii, ni weekend ndio hii, ambapo basi kuna visanga na vimbwanga. Sijui kama weekend inakaribisha visanga vingi. Naam, kuna mambo ambayo ilibidi niende kule pwani. Wanasema pwani si Kenya, lakini pwani siku hizi ni Kenya. Kwa hiyo basi ambako basi of course juzi kulikuwa pia na maandamano na kadhalika, lakini basi wacha tusiende kwa maandamano, twende katika pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM. Na nikumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe pale, click notification bell ambayo iko pale chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu baada ya hapo pale juu kuna link ambayo unaweza highlight, copy and share, na hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale, ni itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo la mno, hakikisha kwamba umesubscribe. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha, nilianzia eneo la Mtwapa kule mjini, Mtwapa mjini tu, Mtwapa mjini yasemekana kuna kalameni mmoja wa hapa ambaye basi alipandwa na hasira alipogundua kuwa demu ambaye ni mchumba wake aliyekuwa akilipia karo ya shule, amemlipia karo ya shule ya chuo kikuu, alimsomesha chuo kikuu akidhani angemuoa, alikuwa amechotwa na mdosi wake. Naam, yasemekana jamaa huyo alijuta kumtambulisha demu huyo kwa mdosi wake kama mke mtarajiwa Buda alipomnyemelea na kumuingiza boksi. Ndio anasema sometimes kufanya fanya hizi maintro, chunga sana hizi maintro. Jamaa alichukua akasema, huyu ni mpenzi wangu, unajua nini, akaenda kwa mdosi wake, anamwambia mdosi wake, unajua huyu ni mke mtarajiwa, huyu ni mke mtarajiwa, kwa hivyo ako very happy. Kumbe hakujua, mdosi aliangalia akasema, "Ii, kama hajasema I do, serikali inaweza change." Kwa hivyo jamaa akaenda, mdosi akapindua serikali. Sasa jamaa afanyeje? Maana ndio hapa unajua ameenda pale, na huwa anasema mara nyingi nimewajuza kwamba please don't assume the roles of a husband before becoming one, and don't assume the roles of a wife because before becoming one. Umekuwa mke na hujakuwa mke, umekuwa mme na hujakuwa mme. Kwa hivyo jamaa akasomesha mke wake mtarajiwa, alafu baadaye akagundua mdosi wake amepindua serikali. Swali ambalo najiuliza, maana huwa wanasema mara nyingi wanasema choose your battles wisely. Sasa hapa pahali jamaa amefika, je, ni kuangalia kazi kwamba kazi isipotee, adumishe kazi yake na achane na mke aende, ama afuate hakikisha kwamba mke hajaenda na kazi ipotee? Which is which? Kama ni wewe unachagua vita vipi? Wachana na mke aende, umemsomesha aende akiendanga na akuwe sasa ndio mdosi wako kule, ama basi kazi iende na mke abaki? Which is which? Naam, ilifanyika wapi? Eneo la Mtwapa mjini. Ah, yale wanaume wanajipata nayo. Hii dunia sasa sijui. Unajua sasa sometimes pia akileta kasheshe, mdosi wake anaweza kwambia ni pesa ngapi ulitumia nikulipe. Na saa hizi unapenda mtu utadu. Aya. Ni ya Mtwapa. Nilitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kwale, Diani kule Kwale. Nikifika Kwale pale Diani, kuna polo mmoja aliyerudi nyumbani kutoka majuu alikokuwa akifanya kazi kwa muda wa miaka 4. Alitamani ardhi imeze akiwa hai. Kuepuka aibu aliyoipata mkewe, aliweka nyumbani kalameni fulani. Yani umetoka, kisa kilikuwa hivi. Jamaa alipata mke wakaoana na akapata deal poa sana kule majuu. Alipopata deal poa akaacha mke. Mke alikuwa mjamzito wakati huo, akaacha mke, yeye akaenda akijua kwamba mke atashughulikia nini mtoto, alafu akajiambia nikienda kule diaspora juu hii deal ni poa, nichape miaka 4 au 5 nijipange vizuri, au ikizidi sana whatever, nichape miaka kadhaa tu nipate, nikipata do poa ni invest huku nyumbani, nirudi nyumbani tuishi na familia yangu. Haya, alipotoka kweli akaenda, unajua kule majuu unaweza fanya kazi in shifts, unaweza fanya unafanya per hour, unaweza fanya ulale few hours, lakini muda mwingi umechapa kazi na umewekeza vizuri. Kwa hivyo jamaa akaamua kwenda kuchapa kazi. Anaenda toka kazi hapa, anaenda kazi hapa, anatoka hapa, alafu anaenda lala few hours, anarudi kazini. Akasema wacha nichukue, hata sitaki kuchukua 5 hours, nini 5 years, 4 years. Jamaa akachukua 4, na pesa akipata anatumia mke wake, akipata anatumia mke wake, anamwambia jenga nyumba, akamwambia invest hivi, anamwelekeza tu. Kweli mama alijenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba, mwaka wa kwanza siwapata mtoto, mtoto akakua kuwa, mama akaona mzee amekaa sana. Mwaka wa pili Mama naye kila alifanya juu mzee hajui, si ameenda amejenga pahali mzee wake alinunua akona shamba, wamejenga vizuri. Mama naye akaamua kuoa. Mama akaoa. Haya, kuoa vipi? Akatafuta lijamaa, wakaanza kuishi na yeye. So mume wake anamtumia pesa kutoka kule diaspora, anafanya kazi usiku na mchana apate do ainvest. Kumbe anatumia mke wake, mke wake naye anakula na mke wake mwingine. Yaani mke wake ameoa lijamaa fulani, wanaishi nalo kwa nyumba ya mwanaume. Kwa hivyo jamaa akakazana, akakazana. Wakati mmoja basi akaamua arudi nyumbani sasa. Anaona nimeinvest enough. Akihesabu anaona hii itasogeza sogeza. Jamaa akifika nyumbani hivi anakutana na mwanaume ako na kinyasa, ako kwa nyumba yake. Maana mama akijenga of course alikuwa anapiga picha anamuonyesha. Kwa hivyo anajua hii ni nyumba yake na ni shamba yake. Kwa hivyo jamaa ako pale ametulia, anamwambia oh, halo nikusaidieje? Nikusaidieje ndani kwangu? Hata akiwa wewe ndiye alitamani ardhi pasuke imeze tu. Maana umeacha mke, mtoto ndio amezaliwa hukuwepo, lakini sasa ndio huyo mke ameoa mwanamume mwingine. Sasa hata huko shua kama ni mtoto huyo ni wako ama si wako, hujui. Haya, nime left, nimeachia hapo. Yale wanaume wanapata nayo ni kule wapi? Diani kule Kwale. Naam, nikisonga pale eneo la Changamwe Mombasa, nikiwa bado Coast. Changamwe kule kuna jamaa mmoja wa hapa alichekwa na wenzake alipowaambia kwamba hapendi kutumia muda mwingi karibu na mkewe nyumbani. Anasema, hey, mimi sipendi kukaa nyumbani na mke wangu. Kwa nini? Wewe si ni mke wako, siwe ni mwili mmoja na yeye. Mbona hupendi kukaa na mke wako? Si ni mpenzi wako? Naam, akasema jamaa alidai kuwa japo anapenda familia yake, huwa anasinyika sana kuwa karibu na mkewe kwa zaidi ya saa moja. Anasema mimi napenda nikaa karibu na mke wangu not more than 1 hour. La sivyo tutaboeka, tutakosana. Naam, kwa maneno yake alisema hivi, sipendi kabisa kuwa karibu na mke wangu nyumbani kwa sababu huwa ananisinya na kisirani chake. Mke kisirani. Nasema ndiposa Biblia inasema ni heri mwanaume aishi kwa paa la nyumba, alale kwa paa la nyumba kuliko kulala na mke wake kwa room moja ambaye ni nagging wife. Kisirani. Kwa hivyo anasema ni heri akakae. Kwa hivyo amedumisha ndoa yake kwa kukaa mbali na mke wake. Surely. Haya. Naam. Nikielekea kumalizia basi nikafika eneo la Voi. Nikirejea hapa Nairobi, kasema ya pwani niachana nayo, nikapitia eneo la Voi Taita Taveta pale, ambapo basi kuna deacon mmoja wa kanisa hapa. Deacon, mzee wa kanisa, ambaye basi kuna siku moja pastor hakuwa. Na juu pastor hakuwa, ikawa ni huyu deacon ambaye afaa ahubiri. Pastor akamwachia akamwambia, wewe ongoza kanisa, hubiri, mimi nimeenda kuhubiri kwingine. Deacon huyo akiwa anahubiri akaona kuna mtu mmoja ameingia na mtoto mmoja, na huyu mtoto anakuanga mtoto mwenye ako na akili mbaya. Kwa hivyo basi akaona hii ako amejawa na mapepo huyo mtoto. Kwa hivyo deacon akaangalia akasema, wameniletea nimwombee. Akajua hapa ni kubaya, hapa ni kunoma. Kwa hivyo deacon akamalizia, alipomalizia sermon yake akamaliza kuhubiri, deacon akachomoka akaambia watu inue mikono tuimbe. Wakaanza kuimba tufunge macho tuombe. Wakiendelea kuomba hivi, deacon aliachia service leader microphone, akachomoka pole pole, na hata hakwenda kwa ofisi, akaenda mpaka kwake. Yaani kisa na maana anahepa asiletewe huyu mwenye amepagawa na mapepo amuombee, kwa sababu anashindwa, ikishindikana huyo pepo akianza kuninyorosha. Inanikumbusha pale mapepo alifika mahali akaambia mmoja, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, who are you? Kwani huyu deacon alikuwa na madhambi fulani ama anajielewa eh? Aya, ni heri kujielewa kuliko kujianika. Sisemi kitu, but ama pia ni woga tu, sijui. Haya, mwisho kabisa nikirudia Nairobi nikafika pia eneo la Makueni, Emali, Makueni pale ambapo basi kuna barubaru mmoja kutoka hapa alishangaza watu kwenye mkutano wa wafanyibiashara sokoni alipolalamika kwamba mke wa pasta aliyekuwa ameketi karibu naye alidinda kumpa mkono kumsalimia na watu walivyoagizwa na mwenyekiti wao. Jamaa alizua kioja hicho kabla ya mkutano wenyewe kuanza rasmi. Unajua chairman wa mkutano amekuja, yule kiongozi amesimama pale akasema, kabla tuendelee zaidi, mjulie hali jirani yako. Mwambie uko aje, mwambie mwenyekiti amekusalimia. Sasa kuangalia hivyo, na kumbe jamaa huyu ambaye alikuwa amekaa karibu na mke wa pasta, mke wa pasta naye akaangalia opposite. Hakumwambia chochote. Ai, jamaa anashindwa, kwani mke wa pasta nini mbaya? Mke wa pasta akakataa. Kwa hivyo jamaa akazua kelele. Swali najiuliza, kwani lazima usalimiwe kwa mkutano? Lazima nikikaa karibu na wewe nikusalimie? Ai, asi. Hapana, si lazima. Lakini mke wa pasta alikuwa anakataa kwa nini? Kuna uwezekano huyu jamaa, labda mke wa pasta anajua huyu jamaa ana tabia mbaya. Kuna uwezekano tu kwamba wako na chuki fulani na yeye, ama what was happening? Mbona akatae tu kumsalimia?
Maybe wanajuana kwa vilemba, sijui. Lakini jamaa alizua sokomoko, karibu mkutano kidogo, karibu dakika kadhaa. Kisa na maana, mke wa pasta amekataa kumsalimia. Kwani salamu nazo ni chakula? Acha za ovyo wewe. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Wakati huu tunapopita pita kwa pamoja. Usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa, itakuwa vyema zaidi. Make sure umesubscribe. Ambapo wote wasema kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, kipenda Victor Mado Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. Subscribe na bye bye.